Msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, ni siku nyingine tena ya Jumanne ambapo tunakutana kwenye kipengele cha Pata Ufahamu. Karibu sana ili uweze kuwa pamoja nasi na uweze kupata ufahamu ambao utakujenga maisha yako ya rohoni na ya mwilini pia. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Karibu
Umesahau ni mpenyo wa kuinuliwa kiuchumi.
na kipengele cha nguvu za kiroho.
Jana tulijifunza kuhusu kipengele namba 1, nguvu za rohoni au nguvu za kiroho. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu ukurudie wewe uliye Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye ulikuja ili kuweza kujifunua kwetu, ili tupate kuona utukufu wako, tuweze mamlaka yako inavyoweza kutenda kazi katika maisha yetu. Jina lako mtakatifu lizidi kuinuliwa, kutukuzwa, kuabudiwa, kuenziwa na viumbe viumba, nyota na mwezi, anga ulioliratibisha na sayari zote vinakuangukia na kukusujudia wewe. Malaika na watakatifu walioko mbele za kiti chako cha enzi wanasujudu mbele za uso wako, mbele za miguu yako, wakiinama na kuinuka, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, uliyeko, utakaye kuweko milele yote, unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, kwa kuwa ulipewa mamlaka yote, ulichinjwa kwa ajili ya watu wote, na kila anayelikiri jina lako na kusujudu mbele za kiti chako anasema wewe ni mtakatifu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku njema ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Ninasema asante kwa ajili ya watu wote ambao tutakuwa pamoja katika kipindi hiki cha Pata Ufahamu. Nikisihi Roho Mtakatifu aniwezeshe mimi na mtangazaji wa zamu na pia mwanafunzi wa Yesu mahali popote alipo, na hata wale ambao sio wanafunzi wa Yesu lakini wanahitaji pia kufunguliwa na kupata mpenyo wa kiuchumi, basi ni nafasi yao kuweza kuwa tayari kwa kujifunza. Mungu, jina lako libarikiwe na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Jana tulizungumzia mambo ya kufanya ili tuweze kuwa na nguvu za kiroho kwenye eneo la mafanikio na utajiri. Labda nirejee kidogo, nilisema lazima uwe mwaminifu kwenye utoaji wa sadaka zote ambazo ni muhimu kuzitoa, kwa sababu sisi hatutoi kwa sheria ya Musa wala Torati, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu na sisi ni watu wa ufalme wa Mungu. Kuna sadaka za zaka au mafungu ya 10 na kadhalika bila kufuata ile sheria ya Musa. Jambo la pili, tuliona kwamba ili uweze kupata mpenyo kwenye eneo la mafanikio na utajiri, kuwahurumia watu na kuwasaidia maskini, wahitaji, wajane, yatima na wagonjwa, ili waweze kujisikia faraja kwa uwepo wako hapa duniani. Na jambo la tatu, tuliona kwamba tujizoeze kuwa watoaji kwa watu wengine. Kwanza, kama unataka kuwa tajiri au mtu mwenye mafanikio, lazima uwape watu vitu. Msemo huu aliusema Yesu na alikuwa anafundisha wanafunzi wake na wale wote ambao walikuwa wakifuatilia huduma yake na mafundisho yake. Alisema, wapeni watu vitu, mtapewa, kujazwa, kushindiliwa na kumwagika. Maana ya kumwagika ni wale watu wanaokuzunguka. Unapolima shamba, masazo au yaliyoko pembeni unayaacha, ili wale walioko kando kando ya mashamba yako au maskini waweze kula kutokana na kazi ya mikono yako. Wapeni watu vitu. Jambo la nne, tuliona kwamba ujenge mahusiano yako na wazazi wako wa kiroho na uhakikishe yako sawa. Upishani nao, ukipishana nao unapishana baraka zako. Na ni muhimu sana kuwajali sana wazazi wa kiroho. Sijipendelei kwa sababu mimi ni mzazi wa kiroho, lakini na ndivyo ilivyo, kwa sababu unapojidisconnect au unapojiachanisha au unapojitenganisha na wazazi hao wa kiroho, ina maana kwamba zile baraka zako ambazo zinapitia kwa baba wa kiroho hautaweza kuzipata. Tano, tulisema linda uhusiano wako na wazazi wako wa kimwili, hata kama hawakukusomesha, hata kama hawakukulea, kwa sababu ni amri na ni agizo la Mungu toka mwanzo. Waheshimu baba yako na mama yako ili uweze kupata miaka mingi na heri duniani. Heri duniani inategemea jinsi ambavyo ulikaa vizuri na wazazi wako wa kimwili. Na jambo la sita, kuwekeza mali, fedha kwenye ufalme wa Mungu au kwenye kazi ya Mungu. Tuliona Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, jinsi ambavyo alikuwa amewekeza katika kujenga mahekalu, kutoa sadaka kwa wahitaji. Kazi ya Mungu aliweza kuisimamia ingawa yeye alikuwa hajaokoka. Huyu mtu alikuwa ni mwalimu wa Torati, lakini alifanya kwa siri kuweza kusapoti huduma ya wanafunzi wa Yesu. Na tulimwona mwanamke aliyekuwa anaitwa Tabitha au kwa jina jingine alilopewa Dorcas. Aliweza kuwashonea wajane nguo za zambarau na aliweza kuwasapoti wahitaji wanawake wajane. Tulimuona Hezekia wakati alipokaribia kufa, Mungu alimwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Na Hezekia aligeukia ukuta akamwambia Bwana kumbuka. Ina maana kuna jambo ambalo alikuwa amelifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu katika majira yake. Kazi ni kwako mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na hizi nguvu ndizo tunataka tuzijue, zinatusaidiaje ili kuweza kupata mafanikio na utajiri au mpenyo kuinuliwa kiuchumi. Jana nilisema kwamba tutaanza kipengele namba 2. Kipengele hiki namba 2 kinazungumzia nguvu za kiakili au nguvu za ufahamu. Na hapa ndiko kuna shida kubwa sana ya hasa watu wa Mungu. Hapa ndio wanapochengwa. Wanachengwa kwa nini? Kwa sababu kuna shida kidogo. Hizi nguvu za kiakili na ufahamu anazitoa Mungu kwa mtu wake. Na ndio maana unakuta watu wanatofautiana katika kuamua, kuchagua, kutenda katika yale ambayo Mungu anataka mtu huyu aweze kuyafanikisha. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu anaweka au anatoa nguvu za kiakili kwa mtu wake? Ili aweze kubuni, ubunifu. Nimeona hata kwenye masuala ya kisiasa, mtu anaanza akiwa bado mdogo ile talent yake au talanta yake anaanza kuicheza, karata yake anaanza kuicheza akiwa bado mdogo. Ana fight, ana grab fursa. Manake niliandika kitabu ambacho sikukitoa mpaka leo kipo, Kinasema kamata fursa zilizo mbele yako. Mungu akisha muinua mtu kwa sababu ya uaminifu wake, anamuonesha fursa mbalimbali zilizoko mbele yake, na kinachotakiwa ni yeye kuinuka na kukamata fursa. Hakuna jambo ambalo unaweza ukawekewa mezani, halipo. Namkumbuka Rais Yoweri Museveni alikuwa anawaambia Waganda, akasema hivi, haitakuja kutokea hata siku moja mtu akapata uongozi kwa makaratasi. Ni kuingia msituni. Kuingia msituni maana yake nini? Ni kutafuta. Na hata Mungu anatuambia ombeni, bisheni, tafuteni. Kila jambo unaloliona mtu amelifanya, amefanikiwa, ni jinsi ambavyo alisimama kugrabu, kukamata kile chochote ambacho Mungu amempa au amemuonesha. Huwezi ukaweka chakula mezani alafu ukakiambia chakula, sasa chakula ingia mdomoni. Na huwezi ukaiambia maji yatoke bombani yakaingia mdomoni bila kuyachota. Kwa hivyo kuna hatua ambazo mtu wa Mungu unatakiwa uzifanye. Nimesema jana kwamba utajiri unatafutwa. Utajiri hauji kwa ngekewa wala kwa ndagu, hapana. Utajiri hauji kwa sababu wewe unaomba sana au unafunga sana, la hasha. Ni namna ambavyo umekubali kuitumia nguvu ya Mungu ya kiroho na ya kimwili aliyo kuwekea. Sasa jana nimezungumzia ile nguvu ya kiroho au nguvu za rohoni ambazo tunazitumia ili tuweze kufanikiwa, na ndio ikaleta haya mambo muhimu niliyoyataja. Sasa tunazungumzia hizi nguvu za kiakili na ufahamu ambazo Mungu anampa mtu, na huyu ni mtu wake ili aweze kubuni. Kuwa mbunifu ni kuweza kuthubutu kufanya jambo ambalo umeliona katika ulimwengu wa roho, unaliweka kwenye vitendo katika ulimwengu wa mwili. Pili, jinsi huyu mtu ambaye ana nguvu za kiakili anavyoweza kuwaza. Tatu, jinsi mtu huyu anavyoweza kufikiri ambavyo vinahitajika kwenye maeneo yaliyomzunguka. Mimi nimejifunza watu waliofanikiwa ni wale watu ambao wanatafuta mahitaji ya watu wanaowazunguka. Wanabuni vitu vinavyogusa maisha ya watu. Kwa hivyo unapokuwa mbunifu, maana yake utabuni vitu ambavyo vitawasaidia au vitarahisisha maisha ya watu. Kama hao watu ambao Mungu aliwapa uwezo wa kiakili wakaweza kututengenezea redio, microphone, kompyuta, mixer, taa hizi zinawaka, na hata waliweza kujenga majengo kama haya ili kumwezesha kumfikia mlaji au msikilizaji mahali popote alipo. Kuna somo linaitwa Utilize Your Common Sense. Watu wengi hawataki kutumia zile nguvu zao za kiakili ambazo Mungu amewapa. Utajiri wa rohoni unategemea pia utajiri wa mwilini. Kama wewe huwezi kubuni, kama wewe huwezi kuwaza, kama wewe huwezi kufikiri juu ya vitu vinavyohitajika kwenye maeneo yanayokuzunguka. Unaweza ukawa Kahama hapa, ukaatamiwa na anga la Kahama, lakini ukitoka nje ya Kahama kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha wewe upate rasilimali fedha ili uweze kujenga uchumi wako. Nilikuwa nawaza mtu alitokaje Ulaya na kuja kugundua mgodi wa Mwadui. Na huu mgodi wa Mwadui walikuwa wanauita Williamson, kwa sababu huyu mtu alikuwa amepewa akili za rohoni au nguvu za rohoni, akapata nguvu za kiakili za mwilini Akatoka huko kuja kutafuta. Mtu yeyote mwenye bidii ya akili ya kimwili huweza kupata kila anachokihitaji, huweza kubuni, huweza kuwaza, huweza kufikiri juu ya vitu vinavyohitajika na maeneo yanayomzunguka. Hii ni nguvu ya muhimu sana na ni nguvu ya kimungu ambayo inaweza kumfungua mtu macho yake ya moyoni ili aweze kuona fursa zinazomzunguka, fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo ambazo wengine wanaomzunguka hawazioni. Kuna neno linasema toka, na Mungu alimwambia Ibrahimu toka. Kuna maeneo ambayo unaweza ukakaa yakakuatamia au yakakushikilia. Vifungo vingi watu walivyonavyo sio kwenye miguu wala si kwenye mikono wala si kwa sababu ya upofu wa macho, ni uzito wa moyoni wa jinsi ambavyo mtu anajitambua au anajigundua kile alicho nacho, kukitumia kwa ajili ya kupata. Nguvu ni ya muhimu sana na ni nguvu inayoweza kufungua macho ya mtu moyoni mwake ili aweze kuona fursa. Kuna watu wengine mpaka wahimizwe, wasukumwe, lakini utakapokuwa umepewa hii nguvu, utaweza kuona fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo ambazo wengine wanaokuzunguka hawazioni. Mungu akikupa nguvu hii ya kiakili, ufahamu wako utafunguliwa. Na leo nataka nishughulikie ufahamu hasa wa Kristo, hasa wa Kristo ambao wanajiita waenda mbinguni. Wao wanawaza kwenda mbinguni, lakini wamefungwa ufahamu wao, akili zao. Na watu walioko nje wanaona zaidi, wanabuni zaidi, wanawaza zaidi, wanafikiri zaidi kuliko wana wa ufalme. Na ndio maana Yesu akasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Nataka leo tutengue hilo, tuseme wana wa nuru wana maarifa kuliko wana wa giza, kwa sababu sisi tunamjua Mungu wa kweli, tuna imani ya kweli, tunaongozwa na Roho wa Mungu wa kweli, tunaijua kweli na tumewekwa huru kweli kweli. Kwa hivyo fursa hizi ambazo ziko wazi tutaziona. Uchumi wetu utakuwa umeboreshwa. Ukiangalia hata kule Marekani, sio watenda dhambi na wala sio watu wasiomjua Mungu, wakatapila, Colgate na kadhalika. Makampuni makubwa haya unayoyaona, hata Coca-Cola, ni ya watu wapendwa ambao Mungu aliwapa macho na akili za rohoni, wakafunguliwa, wakaanzisha vitu ambavyo mpaka leo vinatumika na vinaleta faida kwa watu wengine. Kwa hivyo Mungu akikupatia nguvu ya kiakili, ufahamu wako utafunguliwa na unaweza kuona zaidi ya macho ya mwilini. Unaweza ukaambiwa jambo. Kwa mfano mimi kuna vitu ambavyo Mungu alisema na mimi miaka kama 12 iliyopita. Sasa hivi navifuatilia kuanza kuchukua hatua juu ya vile ambavyo Mungu alisema na mimi. Na wewe kuna vitu ambavyo Mungu amesema na wewe, anza kuchukua hatua ili kuvifuatilia, na utakuta sasa ndio target yako, yaani umelenga shabaha ya mafanikio yako. Kwa hivyo mtu huyu anapopewa akili za mwilini, macho yake yanafunguliwa, ufahamu wake unafunguliwa, na anaona zaidi ya jinsi ambavyo macho yetu yanaishia kwenye ukuta.
Macho yako yanaweza kuona nje ya ukuta. Macho yako yanaweza kuvuka nje ya milima iliyokuzunguka. Macho yako yanaweza kaona hata vilivyoko chini ya bahari. Macho yako yanaweza kaona vitu vilivyoko kwenye hazina za gizani. Na Mungu anasema na hii kupitia kitabu cha Isaya, anasema nitakupa hazina za gizani, za mali za mahali pasiri palipofichika. Utaonaje vitu vya gizani? Na sisi mara nyingi tunapenda kusema vitu vya gizani sio vya kimungu. Kwa nini Mungu anasema nitakuonesha hazina za gizani na mali za siri zilizofichika? Ina maana vitu hivi viko kuzimu, na kuzimu kuna vitu ambavyo vimefichwa. Watu waliogundua dhahabu, watu waliogundua almasi, watu waliogundua tanzanite. Leo watu wanafanikiwa kupitia vitu vya gizani, yani vilivyoko kuzimu, vilivyofichwa. Lazima Mungu akupe akili ambayo inaweza ikafungua ufahamu wako na macho yako yakaona zaidi ya jinsi unavyoona. Ni kweli tunaweza tukalima. Kilimo ni muhimu sana, lakini kuna zaidi ya kilimo. Ukiwa na uwezo wa utajiri wa fedha kiuchumi, unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi, na hata huduma inaweza ikaboreshwa zaidi, ikakua zaidi, ikawa na uwezo mkubwa kuliko kuwa tegemezi katika maeneo fulani. Kwa ni muhimu sana, utajiri ni muhimu sana, wana wa Mungu. Mtu asikudanganye akasema utajiri ni dhambi au kuwa na uchumi mzuri ni dhambi. Ukiwa na fedha utaenda popote unakotaka. Kwa hivyo Mungu anampa mtu wake nguvu za akili. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikupae nguvu za kupata utajiri. It means kwamba utajiri ni haki ya kila mtu. Mafanikio ni haki ya kila mtu. Maendeleo ni haki ya kila mtu. You support to fight. Lazima ufight. Upambane. Utumie kile ambacho Mungu amekupa ili kiweze kukuletea matokeo au matunda ya ile nguvu ambayo Mungu amekupa. Nimesema kama una fedha utadhalilika sana. Ni kweli unaweza ukawa ni mtu wa rohoni sana, unajua kuomba sana, unakesha sana, lakini huna uwezo hata kulipia vipindi. Huna uwezo, huwafikii watu. Leo Divine Radio inafika mbali. Nikiwa hapa, mtu wa Itilima kule Simiyu ananisikia, na baadhi ya maeneo ya Meatu wananisikia, au Bariadi au Maswa au Kwimba, Misungwi, Kishapu, yote ile ananisikia. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya akili imetumika na nguvu ya fedha imetumika, uchumi umetumika ili kuweza kumfikia mlaji au kumfikia msikilizaji, kwa sababu ni nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa mtu. Unaweza ukaona zaidi macho yako ya kimwili au macho yako ya rohoni yakaona zaidi. Nimesema unaweza ukaona nje ya ukuta, nje ya milima, nje ya bahari, ukaona vitu vilivyoko katika ulimwengu wa giza. Ukiwa huna fedha, huwezi kupata mavazi mazuri, huwezi kupendeza, ngozi yako inasinyaa kwa sababu ya utapiamlo, una chakula chenye lishe. Huwezi kulala pazuri, utalala kwenye kunguni wanakung'ata, utalala kwenye nyumba imejaa mapanya usiku kucha, wewe unalala macho kama mwanga. Usipokuwa na fedha, hata mtoto akiumwa kununua Panado ili kutuliza joto la homa unakosa. Ukienda hospitali utaanza kuambiwa gharama ni hii, mtoto wako anafia mikononi mwako. Kwa hivyo ni muhimu sana Mungu akupe nguvu za akili ambazo zinaweza zikafungua ufahamu wako ukaona fursa za kupata fedha. Na hili somo Mungu amelileta makusudi. Kuna watu watafunguliwa ufahamu wao ili waone mbali ya pale wanavyoona. Nimesema hii nguvu ni nguvu ya kimungu kabisa inayofungua macho yako Ya moyoni ili uweze kuona fursa za kiuchumi na kimaendeleo ambazo watu wengine hawazioni. Nimesema kama una fedha, maana fedha ni jibu la mambo yote, ni jawabu la mambo yote. Na Mungu ametupa fedha ili ziweze kutusaidia kama medium, yani ni chombo cha kukupeleka, kukuwezesha. Na huu utajiri umecombine vitu au umecontain vitu vingi kuhusu habari ya uchumi, fedha na mali. Hivi vitu vinakusaidia kurahisisha maisha. Kwa mfano gari, kama una fedha huwezi kupanda gari, utatembea kwa mguu. Una toil, una struggle, unakula jasho wakati unatembea. Hata mimi zamani nilikuwa natembea mpaka jasho linatoka, naanza kulimeza. Kwa nini? Maana yake unateseka kwa sababu hujafunguliwa ufahamu wako. Unapofunguliwa ufahamu wako, kila kitu kinaanza ku Amen. Unapopewa na Mungu nguvu hii ya kiakili, ufahamu wako ukafunguliwa na ukaanza kuona zaidi kuliko macho haya mwilini, unajikuta umepata uwezo wa kuona yasiyoonekana au yasiyokuwepo, lakini yanaweza kuwepo. Unaanza kuona yasiyokuwepo na unaanza kuona yasiyowezekana. Kila kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa giza ni mali ya ufalme wa Mungu. Manake kama Mungu ameumba pia na ufalme wa giza ulioficha vitu vilivyofichika. Hapa nataka nikuambie, watu wengi wanazungumza habari ya giza, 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 lakini angalia, unapofika usiku giza likatawala, watu wanapumzika, wanalala. Mungu anasema kuna hazina za gizani. Nimetoa mfano wa watu waliogundua dhahabu, almasi, tanzanite na madini na vito na mafuta, vyote vinatoka kuzimu. Watu wengi wanazungumza habari ya kuzimu ni kubaya, si kuna nini, giza ni baya. Lakini je, hatulali usiku? Tungemwambia Mungu awashe taa tu majira yote tusilale, uone kama ungeweza kuishi. Lakini Mungu ametupa akili, nguvu ya akili ya kuweza kutambua, kuona na kubuni, kuwaza, kufikiri vitu vilivyoko kwenye ulimwengu mwingine lazima viwe vya kwetu, tuweze kuvimiliki. Tunapopewa uwezo wa kuona yasiyokuwepo, lakini yanaweza kuwepo, ila kwa sababu huna macho na wala huna nguvu za akili za kuona yasiyokuwepo ili yawepo, yanakuwepo kwa sababu unayaona. Kama huoni, utaona kama hayapo. Na hata pengine hili somo lisikusaidie. Na kama ukichukua hatua ya kutendea kazi, narudia, na kama ukichukua hatua ya kuyatendea kazi, yanaweza kugeuza kabisa maisha yako. Maisha yako yatageuzwa pale ambapo utakubali kuutilize your common sense, kuitumia akili ambayo Mungu amekupa kama nguvu ya akili. Usipofanya hivyo, usipochukua hatua, ukatendea kazi, ukabaki hapo unalalamika, unalaumu watu, unalaumu wachungaji, na utakuta matapeli wengi watakwambia njoo ununue maji, njoo ununue chumvi, njoo ununue nini utajirike. Anakutapeli, anakupumbaza. Ile inaitwa manipulation. Yaani wanapokumanipulate kukuambia kwamba utajiri unatokana na maombi ya maji na chumvi na mafuta, never. Ni kweli mtumishi wa Mungu anaweza akapata ufunuo kukuombea ili akili yako ifunguke, ufahamu wako ufunguke, uanze kuona. Ndio kusudi la uwepo wa watumishi wa Mungu. Lakini kama wewe unategemea maji au chumvi au mafuta au mawe au mchanga ili utajirike, huo ni uongo, ni utapeli. Mungu ametupa nguvu ya akili ya kuona, kuwaza, Kufikiri, kubuni na kuona zaidi ya macho ya mwili yanavyoona. Leo nataka ufahamu wako ufunguliwe. Kwa nini ufunguliwe ufahamu? Kwa sababu ni nguvu ya kimungu ambayo ameiwekeza ndani ya mtu wake kwa ajili ya kutimiliza kusudi lake. Kwa mfano mimi hapa Mwemezi nikifanikiwa katika huduma kuwaleta watu wengi kwenye ufalme wa Mungu, na watu waliokuwa wameinama wakainuliwa, watu ambao walikuwa wana tumaini wakazidi kutumaini, watu ambao walikuwa wamwamini Mungu wakamwamini Mungu, watu wakarejeshewa afya zao, watu wakarejeshewa vitu vyao, watu wakafanikiwa. Tumesema mwezi huu ni mwezi wa kurejeshewa mateka. Ndio maana somo hili limekuja purposely kwa kusudi ili kukuinua, ili ufahamu wako ufunguliwe, upate kuona zaidi ya yale ambavyo ulikuwa unaona. Utaona nje ya ukuta, utaona nje ya milima yako. Kwa hivyo ukichukua hatua, ukatendea kazi, maisha yako hakika yatageuzwa. Mtu anapokubali kutoka Ulaya kuja Afrika, anajiita mgunduzi. Tunaona kuna historia, vitabu vya historia vinasema mgunduzi wa mlima Kilimanjaro, mgunduzi wa ziwa Victoria. Eti sisi tulikuwa nalo hapa, lakini hatukujua kama lipo. Ametoka Ulaya mtu anakuja kuliita ziwa Victoria, wakati lilikuwepo, tunavua samaki humo, tunakunywa maji ya ziwa Victoria, lakini tukasema hatujui. Na tulikuwa hatujui kweli, maanake ufahamu wetu ulikuwa umefungwa. Kuna vitu vinavyokuzunguka hujavigundua. Ndio maana ya kubuni. Sio mpaka mzungu atoke kule aje akwambie hapa ndio kuna almasi, hapa ndio kuna dhahabu. Sikiliza mwana wa Mungu, chukua hatua, utendee kazi ili uweze kugeuza maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kukusaidia wewe leo kama ile nguvu ya akili haijatumika. Hii ni nguvu ya kiakili ambayo Mungu anatoa kwa mtu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Kutoka, kipindi kile cha Musa, Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mungu alimuinua mtu mmoja, alikuwa anaitwa Bezaleli mwana wa Huri. Hebu tupitie hapo kidogo uone Mungu anawapa watu akili. Mungu atakupa akili, utaanza kuona mbali, utafanya vitu vikubwa, utaishia tu hapo. Unaanza kusema mimi unajua sijasoma. Walioandika Biblia hawa hawakwenda hata shule. Hata Musa hatuoni mahala alipokwenda darasani, lakini yeye alifundishwa desturi na mila za Kimisri, lakini Mungu akampa uwezo wa kuandika, na ndio maana aliandika hata mbao zenye amri 10. Sikiliza, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili kubuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Nimemuita jina lake Bezaleli, nimeweka akili za rohoni, nimemjaza hekima, nimemjaza maarifa ili afanye vitu vya ustadi. Leo Mungu akuwezeshe, akupe akili hii ambayo itakusaidia kuweza kugeuza maisha yako. Nilikuwa naangalia huyu rais aliyechaguliwa Kenya, japo kuna mambo mengi ambayo ameyapitia, lakini amefight. Nimesema kila kitu kilichoko mbele yako unahitaji utumie nguvu, sio ile nguvu ya mwili, nguvu ya akili, kugrab, kukamata fursa. Ikifika nyakati za kilimo, kama umepata eneo la shamba, lima. Ukipata Eneo lenye madini, chimba. Serikali hii sasa hivi haizuii mtu kuchimba. Ukiokota almasi yako, ukiokota dhahabu, unapeleka sokoni pale, wala hata ukamata kwamba umeiba, si unapeleka mahali sahihi. Unaona? Kwa hivyo fanya vitu ambavyo umevisikia na akili yako imemaizi au imetambua, imegundua, basi inaweza ikageuza maisha yako. Kwa hivyo tunamuona huyu Mungu anampa jina jipya, anamuita Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, kutoka kabila la Yuda, awe mgunduzi ambaye atasababisha suluhisho la ujenzi wa hema kukamilika. Haleluya. Kwa hivyo kama Mungu ndiye anayetupa akili au nguvu ya akili kwa ajili ya kutimiliza au kutekeleza wajibu, kutimiliza kusudi lake juu ya watu wake, taifa lake, huyo mtu atatumiwa na Mungu kwa ajili ya kusababisha ufalme wa Mungu uwe na utajiri. Vyote hivi vimetajwa: dhahabu, vito, shaba na kadhalika, kwa ajili ya kupamba hekalu la Bwana. Unaona, enzi za wakina Musa majengo aliyojenga yalijaa. Leo nenda kwenye makanisa uangalie kuna nini. Sana sana utakuta rangi na maua ya plastiki ya Kichina yako hapo na mambao mbao ya misalaba basi. Lakini ukiangalia mahekalu yalivyojengwa, yalijengwa kwa thamani iliyojaa utukufu. Mungu mwenyewe ni mtukufu, Mungu mwenyewe ni tajiri. Mahali anakoabudiwa lazima pawe na heshima, pajae utajiri, na watu wanaoabudu humo wajae utajiri. Sikiliza mwana wa Mungu, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi wa yoyote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti kilicho juu yake na vyombo vyote vya hema na meza na vyombo vyake vyote. Yaani nyumba ya Mungu ilijaa utukufu wa utajiri. Sisi wengine tunakazania kufunga na kuomba, lakini hatuna macho ya kuona zaidi. Kama watu wa Agano la Kale, Mungu aliwatumia kwa ajili ya kupamba nyumba ya Mungu, mahali ambako walikuwa wanakutania ili wamwabudu Mungu, pana utukufu na heshima. Vitu vilivyokuwa ndani yake, utajiri umesheheni. Ningetamani mimi kabla sijatoka duniani, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinawekwa kwenye nyumba ya Mungu viwemo, ikiwezekana. Sikiliza mwana wa Mungu. Ndio maana wazungu wanakuja kununua tanzanite, wananunua dhahabu, wanaenda kuwekeza kwenye majengo yao ya ibada. Angalia majengo ya ibada kule Ulaya yamesheheni utukufu wa Mungu kwa sababu ya utajiri. Kama Mungu ni tajiri, kwa nini atupe nguvu za kutafuta utajiri ili na sisi tuwe matajiri kama Mungu? Na kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima utajiri uonekane, utukufu wa Mungu uonekane. Haleluya. Kwa hivyo hii nguvu ya kiakili ambayo alipewa Bezaleli na Oholiabu kipindi kile cha Musa ilimwezesha Musa kutenda kazi yake na majukumu yake kwa udhabiti kabisa, manake Mungu alikuwa amempa watu. Na leo Mungu aweze kuleta watu katika nchi ya Tanzania ambao Mungu ataweka akili za moyoni na nguvu za akili zitakazoweza kuwasaidia kusimamia kile kidogo ambacho tunakikusanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na Mungu alimpa Danieli akili.
Mungu alimpa Shadraka, Meshach na Abednego akili. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 tunaona tofauti, na Mungu aliwaweka watu hawa ili tuweze kuwaona kama role model au mifano au vielelezo kwa ajili ya kanisa leo. Mungu aliweka akili. Mungu akupe akili ili uweze kuwa suluhisho la matatizo ya watu wengine au msaada kwa watu wengine. Danieli 1:17, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Unaona, Mungu anampa mtu akili. Omba Mungu akupe akili, iwe nguvu ya akili ya kukusaidia kuona mbali zaidi ya jinsi unavyoona. Unajua watu wameishia kula tu na kunywa, wanawaza kula na kunywa, kuvaa tu wapendeze au wajenge nyumba, wanaishia kwenye kujenga, lakini hawaoni mbali zaidi. Hii nguvu ya kiakili aliyompa Nuhu wakati wa kujenga safina. Fikiria kipindi kile hapakuwepo na redio ya kuhubiri watu, hapakuwepo na vipaza sauti wala spika, hapakuwepo na redio za kuzunguka kama PA kupiga kujulisha watu. Iliwezekanaje Nuhu akapata akili akajenga safina kwa maelekezo ya Mungu ambaye hamuoni? Leo tuna wahubiri wanafundisha, leo tuna walimu wanafundisha, leo tuna wachungaji wanafundisha, leo tuna manabii wanatabiri, lakini watu walioko mbele yao hawaoni na wala hawasikii. Iliwezekanaje Nuhu ambaye hakwenda darasani akachukua vipimo dimensions za vile jinsi safina itakavyokuwa bila kukosea kitu, ikajengwa kwa muda mrefu mpaka ikakamilika na hatimaye. Hizi ni nguvu za akili ambazo natamani mimi niwe nazo na wewe ungetamani uwe nazo. Sio bla bla, sio maneno ya propaganda. Kuta mchungaji anakuja hapa anaongea story tu, story to story story. Acha story. Omba watu wapewe nguvu za rohoni, wapewe nguvu za kiakili, wafanye vitu. Huu ni wakati wetu. Kanisa ni wakati wetu, sio wakati wa kizazi kinachokuja. Mimi niyaone. Kama nimeamua kumtumikia Mungu wa kweli leo, nataka nione kwa macho yangu, niyatimize, niyatekeleze, nile mema ya nchi hapa, sio mbinguni. Mbinguni hakuna kula, mbinguni hakuna kupendeza, mbinguni hakuna kuvaa. Kule wewe umefanywa, lakini hapa tayari tumefanywa. Tunaishi katika yeye, tunanufaika katika yeye, tunaishi katika yeye. Lazima tufanikiwe, lazima tupate maendeleo, lazima. Haya mambo ya kutuambia subiri tutaenda mbinguni, tutavikwa taji, zile nyimbo nitavikwa taji nikiwa mbinguni. Kwa nini sivikwe taji hapa? Kwa nini sile vizuri? Kwa nini situmie maisha yangu nikala maisha hapa nasubiri kwenda mbinguni? Huja hapa analeta bla bla. Oh, Mwemezi azungumzia habari ya mbingu. Mimi sipajui mbinguni, najua mbinguni iko hapa. Mbingu iko hapa. Baba yetu uliye mbinguni, utupe mkate wetu wa kila siku, ufalme wako uje duniani kama mbingu. Tunauita ufalme wake uje. Niuone ufalme wa Mungu leo, nianze kula mema ya nchi hapa. Nianze kutoboa hapa, si ngoje kutoboa mbinguni, natoboa hapa. Lazima uinuliwe kiuchumi. Lazima upate mpenyo wa kiuchumi kwa kutumia nguvu ya akili ambayo Mungu ametupa. Nimesema Mungu alimpa Nuhu akili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kisoma chote utaona maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa mtu wake. Hii ndiyo nguvu ya akili ambayo alimpa mwenye hekima maskini aliyeko katika mji wake. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Hebu tumuone huyu mwenye hekima maskini aliyeko kwenye mji wake.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 13. Pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo, na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu, lakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hapa ndiko kuna siri ya kupewa kinywa cha kutamka, nguvu ya kutamka mambo yakatokea. Usikalie kusema huyu aliuokoa mji, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka. Ni sawa sana mtu anayelima asile vitu alivyovilima au alivyovitolea jasho. Na watu leo wanalima, hawali, hawafurahii katika hivyo, hawanufaiki katika hivyo. Ni sawa sana na wanawake wa Kisukuma wanalimishwa mpunga, wanaishia kuvaa kitenge mwaka mzima, hawapewi matumizi yao wakavaa wakapendeza, hawali katika hivyo, wanakula vitu vilivyosazwa. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuanzia sasa utapata mpenyo wa kiuchumi pale ambapo utagundua kwamba Mungu amekupa nguvu ya akili. Kusudi la Mungu kutupa roho hii au roho wa Mungu au Roho Mtakatifu katika siku hizi zetu zinaitwa siku za mwisho. Hii ni aina ya akili ya kimungu iwe ndani yetu ili tuweze kufanya mambo makubwa. Nimesema usiwaze vitu vyepesi, usiwe na maono mepesi, usiseme vitu vyepesi, sema mambo makubwa, waza mambo makubwa, fikiri mambo makubwa. Mungu ametupa nyakati hizi tuweze kutumia hii nguvu ya akili. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona yaweze kuona, wala masikio hayajawahi kusikia yaweze kusikia. Mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye mioyo ya wanadamu wengine yaweze kuingia. Tumepewa Roho wa Mungu makusudi tuweze kuyajua yote tuliyokirimiwa na Mungu, tuliokwisha kupewa na Mungu kwa ukarimu wake. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9-12. Tulishakirimiwa, tulishapewa. Huku nimesema hivi, utajiri unatafutwa kwa kutumia akili za rohoni, kwa kutumia nguvu ya akili ya rohoni. Unaona? Kwa hivyo tujue, tupate kujua kwamba tayari tumekwisha kirimiwa. Kwa mfano mimi hapa, mimi ninajua tayari niko mbinguni, ninaishi mbinguni, naishi kama mwana wa mfalme. I'm a royal prince. Mimi siwazi chochote kuhusu chakula, siwazi chochote kuhusu fedha. Hapa nikikaa nikiita chochote kile kitakuwepo, kitakuja, hata kama sio kwa wingi, lakini nitaweza kuwa sustainable. Nitawezesha mambo yangu yatafanyika, kila kitu ninachotaka kufanya kitafanyika. Ili mradi kiingie tu kwenye moyo wangu, kiingie kwenye akili, nianze kukiwaza, nianze kukifikiri, kitakuja. Kwa hivyo tunaona Mungu anampa nguvu za akili mtu wake kwa ajili ya kusudi lake, kwa ajili ya kusababisha utukufu wake kwenye maisha yako. Tatu, nguvu ya mwilini. Tumeona nguvu za rohoni, nguvu za akili ya mwilini, na tunaona nguvu ya mwilini. Mfano, wewe sasa Mungu amekubariki umepata milioni 100, lakini unaumwa au umeugua, umepata maradhi, umelazwa hospitali, pengine wanakuwekea oksijeni.
Mapafu hayafanyi kazi vizuri, unapumua kwa mashine. Milioni 100 itakusaidia? Nauliza, milioni 100 itakusaidia? Aha. Je, utaweza kutimiliza malengo yako? Utaweza kutekeleza majukumu yako? Si umelala unaitwa mgonjwa? Aha. Kwa hivyo hii nguvu ya mwilini ni ya muhimu sana. Ndio maana tunawaambia watu pokea uzima. Ukipokea uzima maana yake mwili wako utakuwa na nguvu. Mimi hapa ninayafanya kwa sababu ninawezeshwa, nina nguvu za mwilini. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Na kwa sababu Mungu anatutia nguvu ili tuweze kuwajibika kwenye nafasi tulizowekwa, ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa usahihi, kwa wakati sahihi, kupitia nafasi ambazo Mungu ametuweka. Hii ni aina ya tatu ya nguvu ambayo Mungu anampa mtu. Hii ni aina ya nguvu ambayo inahusika na kuweka kwenye utendaji kile ambacho akili na ufahamu wako vimeamua kufanya. Kama wewe akili yako iko timamu lakini miguu haifanyi kazi, utaweza kutembea? Umelala. Mwingine kichwa kinauma. Alikuwa anampigia mtu mmoja simu, anasema amelala na hali mbaya, anaitwa nani sijui. Ni Muislamu tena, lakini ameona aombe. Nikamwambia njoo kanisani, kwa sababu kule tukikufungua hutaendelea kuumwa kichwa na huwezi kufanya chochote kwa sababu unaumwa. Akili yako haiwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu mwili unaumwa. Umeona? Ni nguvu ya kawaida ya mwili ambayo inakuwa ndani ya mwili wa mtu ili kuusaidia mwili wake uweze kutenda kazi bila tatizo. Labda nitoe mfano. Mimi nina gari, lakini tairi limeishiwa upepo, linaweza kutembea barabarani? Aha. Haya. Kuna chombo mle ndani kina tatizo, gari haiwezi kutembea. Kama itakuwa inatembea itakuwa inasenkena, wanasema kusenkena, inanesa tu, eh? Inatembea utafikiri magurudumu yamefanyaje, haiwezi kukimbia. Gari ikiwa imara, maana yake unaweza ukakimbia kwa mwendo mrefu, spidi ya 140 bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu iko stable. Na mwili ukiwa stable, akili yako inaweza ikafikiri, ufahamu wako ukaamua juu ya jambo fulani unalotaka kutekeleza, mwili unatekeleza. Mimi hapa si unaona nahubiri, mikono inafanya kazi, miguu inafanya kazi, macho yanafanya kazi, kila kitu kinafanya kazi, kwa sababu niko imara, niko na afya bora. Na anasema mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwa na kuwa na afya yako bora. Kwa hiyo lazima tuwe na afya bora, na Mungu ametupa nguvu za mwilini tuwe na afya bora, tuwe na mwili ambao unaweza kutekeleza majukumu yake. Unaona, ukiumwa huwezi kufanya chochote, huwezi. Kwa hivyo mwili unatenda kazi bila tatizo kwa sababu Mungu ameweka nguvu hiyo ndani ya mtu huyo. Mimi niliwahi kuugua jicho baada ya kufanyiwa operation. Nilifanyiwa operation kwa muda toka 94, likaja kupata tatizo 2018, nikaanza kusikia maumivu makubwa. 2019 maumivu makubwa, nikaa najiuliza nimekosea wapi? Kumbe lens ambayo walifanya operation wakatransplant ime expire. Kwa hiyo inapo expire maana yake kuna mabadiliko mle ndani. Kwa hiyo nikawa naumwa huku nahubiri, machozi yanatoka, nakosa hata furaha, nakosa amani na siwezi kutulia kwa sababu mwili unauma, kwa sababu jicho linauma. Kwa hivyo ile nguvu ya kiutendaji ya kila siku kwenye mwili wako ambayo ni matokeo ya kuwa na afya imara na timamu ni vitu vya muhimu sana. Kiungo chochote kikiugua, mwili wote unaugua. Sikio tu likiuma, Mwili wote unaugua. Jicho, kama sisi ambao tuliwahi kufanywa operation, yani acha kabisa, jicho ni kitu kingine, maana liko kwenye kichwa, na kichwa ndio kuna mahali pana ubongo, na macho ndio ndio kamera ya kuona vitu. Mungu kwa kujua umuhimu wa afya, yani nguvu ya mwili, aliwahakikishia wana wa Israeli walipokuwa wako safarini wakielekea Kanani, akasema hivi, ukisoma kitabu cha Kutoka sura 15, nitawaondolea magonjwa yote na wala sitawapiga kama nilivyowapiga wa Misri. Kwa hivyo Mungu anapenda watu wake wawe na afya, awaondolee maradhi, magonjwa. Umeona? Kwa nini Mungu ni mponyaji? Yeye ni Bwana Mungu aponyaye. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka. Tuanzie 23 alafu tuende 15 mstari wa 26. Anasema wala sitatia maradhi yoyote. Huyu ni Mungu aponyaye. Na leo Mungu akuponye huo mwili wako unaugua, unaumwa maradhi, leo Bwana akuponye. Sema amina. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Unaona? Mungu anataka tumtumikie. Mungu anataka tufanyeje? Tumtumikie. Kwanza abarikie chakula chetu. Kubariki chakula maana yake ni kula chakula kilicho bora, kilichobarikiwa. Sio maparage, si michemba yamekaa, si yamepigwa jua, yamekaa miaka mitatu. Unakula vitu ambavyo haviwezi kukusaidia mwili, ni kujaza tumbo. Narudia. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Ai, Mungu wa ajabu sana huyu. Lakini watu wanapingana na hii. Wanataka wewe ufunge, ushinde unateseka, eti unatafuta uso wa Mungu. Mungu alishakubariki Bwana, wewe unachotakiwa ni kutambua, kugundua kwamba mimi nimebarikiwa. Lazima nile chakula kizuri, lazima ninywe maji mazuri yaliyobarikiwa na Mungu. Anabariki. Na ndio maana unaweza ukamtumikia Mungu ukiwa umeshiba. Ehe. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bisha sasa kwamba ni mapenzi ya Mungu kuugua, kuumwa. Najua hao warokole ni waongo tu, kuugua ni mapenzi ya Mungu. Wewe nani kakwambia? Amesema atakuondolea magonjwa yote. Ndio mafanikio, ndio upenyo wa kiuchumi. Kama wewe ni mgonjwa unaitwa mgonjwa tu. Huwezi kuitwa tajiri, unaitwa mgonjwa. Hata kama ulikuwa tajiri hapa Kahama, umejenga jumba kubwa, lakini huko hospitali unapumulia mashine, wanasema mgonjwa, hawasemi tajiri, wanasema mgonjwa. Sasa sikiliza. Bwana Mungu anawaambia Israeli kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17, 15 mstari wa 26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Leo upone, pone akili yako, upone mwili wako, upone roho yako. Ni mapenzi ya Mungu tuwe wazima. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na afya bora. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na akili timamu. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na nguvu za kimwili. Nasi kwenye Agano Jipya Yesu anasema hivi, ameyatia magonjwa na udhaifu wetu juu ya mwili wa Yesu Kristo. Ile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu na kuutwaa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Hapa Yesu anarifaa maneno yaliyoandikwa kwenye Kwenye kitabu cha Isaya, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu yote. Unaona, Mungu anataka watu wawe wazima, sio wagonjwa. Ngoja mimi nizungumze na nyie mnaofunga funga. Ehe, ngoja niwapashe sasa leo msikie. Ninyi mnaofunga funga mnaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Unajeruhi mwili wako bila kujua. Wenzenu wazungu wanaofunga hawafungi kama ninyi mnavyofunga. Hawafungi wakaenda kula maparage, hawafungi kwenda kula makande, hawali maugali ya dona, hawali dagaa zinazokimbia kimbia tumboni mle. Wenzako wanaanza na pudding. Wenzako wanaanza na juisi. Wenzako wanaanza na matunda. Wenzako wanakunywa porridge. Ina asali, ina nini, na kila kitu hapo, vyote viko pale. Mtu anasema nimefunga, lakini ameanza na pudding. Inaitwa breakfast. Una breakfast, unaweka kitu kwanza, alafu baadaye unashinda njaa. Kule ni kushinda njaa. Fasting ni wenzako wanakuwa wameweka vitu. Fasting ni kujitenga. Unakaa pembeni, baada ya kukaa unazurura zurura barabarani, una fast ili uweze kupata mawazo mapya, ili uweze kusema na Mungu wako. Ndio maana ya fasting. Fasting sio kunyima tumbo chakula, ni namna ya kujitenga na dunia. Alafu Mungu akasema na wewe, unakaa katika hali ya ukimya, unangojea Bwana aseme juu ya yale anayokusemesha. Kama una utulivu, labda una mpenzi wako anachati na simu, unamsemesha yuko na simu, unamsemesha yeye anachati na simu, ili huyu mtu utamwambia neno zuri. Kwa hivyo Mungu anataka tujitenge na dunia ili Mungu aweze kutusemesha katika yale ambayo Mungu ametukirimia. Atuoneshe. Utaonaje kama una muda wa utulivu? Na ndio maana kuna kipindi nilifundisha Mungu akupe nguvu ya utulivu wa akili. Watu wanakimbilia kujinyima chakula kwa sababu hawana pesa. Ukisoma kitabu cha Isaya, anazungumza habari ya funga iliyo nzuri. Ni kuwapa maskini chakula chako. Baada ya wewe kula mlo wa mchana unawapelekea wengine, lakini umepiga ka pudding umeweka ndani humo. Umekunywa kasupu kazuri, mtori. Wachaga na washukuru sana, wanakunywaga uji wa ulezi, una maziwa, alafu na mtori. Pudding, kitu kilichotengenezwa kina virutubisho. Wenzetu unakuta wanakula nswaro. Nswaro na ugali tu. Swaro, vimajani vya porini. Ukisoma tu hapa, hutakula majani ya kondeni. Ni laana kula majani ya kondeni, kwenda kuokoteleza vimajani jani. Hivi tunamfanya Mungu kweli aliyetupa vyakula vyote hivi kwamba yeye ni maskini, akuzae wewe alafu akulishe vitu vya porini vya kuokota? La hasha. Mungu atakupa mpenyo wa kiuchumi ukijitambua. Na Mungu anampa mtu mwenye bidii ya kutafuta kila ambacho Mungu amempa, kuona, kutambua na kugundua kwamba tayari mimi nimekwisha pewa. Mimi nitahubiri tofauti na wenzangu. Maana wenzangu wao wanahubiri acha dhambi uende mbinguni. Endelea kwenda mbinguni lakini utakosa fedha ya kuendeshea huduma. Leo dunia imebadilika mpendwa. Hatuko tena kwenye nyakati zile za analogia, tuko kwenye digital. Uchumi wako ukiwa mzuri utawafikia watu wengi. Divine Radio ipo hapa kwa ajili ya kuitumia ili ufikie watu wengi. Uhubiri vitu vyenye mashiko, vyenye nyama ambavyo vikiwagusa watu watabadilika, watamuona Mungu, watampenda Mungu. Mungu wetu atuhubiri Mungu ambaye anatesa, atapeleka watu jehanamu. Hiyo mimi hiyo kazi sifanyi ya kuambia watu Mungu anaua, Mungu anapeleka watu jehanamu, Mungu anachoma watu motoni. Mimi huyo simjui, mimi namjua Mungu mwenye upendo. Ndio maana ametukirimia vitu vyote, ametupatia ili ugonjwa na maradhi visiwepo kwenye maisha yako na visiwe kizuizi au vizuizi vya mafanikio yako au afya yako kiasi cha kukuzuia kufanikiwa.
Tumeona watu wengi hapa wameondoka kwa sababu ya maradhi, na bado ni watu wadogo. Mtu unakufa una miaka 52, miaka 40, miaka 30. Mtu akifikia miaka 60 ameishaanza kupinda mgongo, anatembea ameinama, anawaza kufa. Usiwaze kufa mpendwa, bado mpenyo wa kiuchumi upo. Mimi hapa nina maono makubwa sana. Maono makubwa. Sikiliza, lazima tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya zetu zikiwa zimefanikiwa. Maombi ya Yohana kwa mzee Gayo. Ni mapenzi ya Mungu wewe uwe na mafanikio yote katika mambo yako yote. Chochote unachoweka mikono, watu unaowaongoza wewe wameboreshwa, si kwa sababu wanafanya kazi, wanalipwa mishahara ndio waonekane ni watu wenye ustawi. Anza na wale ambao hawana kitu, ili Mungu awaoneshe kwamba wana kitu. Mambo waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza ile moja tu. Wewe ndiwe uliyeshika funguo za mafanikio yako. Hakuna mtu mwingine aliyekushikia funguo za mafanikio yako. Nguvu hizi tatu ndizo ziletazo utajiri, na kama umezijua, ni wajibu wako kuzijua kwa kina na kuzitumia kwenye umaskini ulionao. Angalizo ni hivi: kanuni zote ambazo nimeziweka au nimetangulia kuzitaja zinaweza zikageuza hali yako kimaisha, kiuchumi, kama utachukua hatua na kutenda muda wa kile ambacho nimekifundisha. Ukiweza, soma mistari yote ya Biblia, ujionee kila kitu sawasawa na neno la Mungu linavyosema, kisha anza kutendea kazi kwenye maisha yako kila siku. Maisha yako yatageuka. Ufunguo wa baraka zako, ufunguo wa kuinuliwa kwako, ufunguo wa kazi yako, ufunguo wa uchumi wako, ufunguo wa uzao wako, ufunguo wa ulinzi kazini, ulinzi safarini, ulinzi kwa familia yako ni sadaka zako unazozitoa. Dumu katika maombi, na maombi hayo yaoneshe vitu unavyovihitaji kuvitimiliza au kuvitekeleza. Kwa mfano hapa, ninapoomba ninaangalia kazi ya Mungu haijafika kwenye hatua ile ninayoitaka. Mpende sana Kristo, fanya mapenzi yake na uwe mtoaji kwenye maisha yako. Lazima hutokuwa ulivyo sasa. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki pia.